Na wenyeji wa eneo la Rangenyo, kaunti ndogo ya Nyamira Kusini, wametoa wito kwa serikali za kaunti na kitaifa kuweka vifaa vya kudhibiti radi katika taasisi za umma ili kuzuia visa vya watu kupigwa radi katika eneo hilo. Wakizungumza katika hafla ya mazishi yake Ann Nyamboga, mwanafunzi wa shule ya msingi ya Rangenyo mwenye umri wa miaka 15 aliyeaga baada ya kupigwa na radi. Wenyeji hao wamelalamikia ongezeko la vifo kutokana na radi, huku watu watatu wakipigwa na radi katika muda wa miezi 5. Wakazi hao wanataka mikakati hiyo kuwekwa kabla ya mvua ya El Nino kuanza.
Onye nakwarenge.
Wenye kuta.
We are exposed to lightning. Lakini tukieneza hivyo tuweke transformer mingi, alafu na pia mashule yetu. Mashule ni machache yenye yako Rangenyo. Kile ambacho kitatusaidia na kilinde maisha, tafadhali kama kuna hii that vote head, muulize governor wetu wafanye budget wakishirikiana na county assembly watuletee thunder arresters katika mashule yetu yote.
Governor has powers to talk with the county government, to talk with the national government, ili hii sehemu ya Rangenyo tuwe na enough thunder arresters, tuweze kuwa na transformers za kutosha ili watu wetu waweze kusaidiwa.